Amina. Amani iwe kwenu.
Tuketi. Mwasham Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Askofu Prosper Baltazar Lyimo, Mheshimiwa Baba Paroko, mapadri wote, Mheshimiwa Sister Felista, Mama Mkuu wa Shirika Kanda ya Tanzania pamoja na bodi yake, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa sana wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa masista wetu, wapendwa sana walelewa wote mliopo hapa na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo tarehe 9 mwezi Disemba, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambayo kwa kawaida au kiliturujia hufanyika tarehe 8 mwezi Disemba, lakini kwa sababu za kichungaji imeadhimishwa siku hii ya leo tarehe 9. Lakini pia siku hii ya leo katika shirika letu tunayo furaha kubwa sana na tuna matukio mawili makubwa ambayo tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Tukio la kwanza ni la masista wetu wawili watakaoweka nadhiri zao za milele. Nami nitawataja kwa majina na kisha watasimama. Sister Agripina James Deusdedit CB ni mtoto wa tatu kati ya watoto 6 katika familia ya Baba James Deusdedit na Mama Esther Simon kutoka parokia teule ya Tokeo la Bwana Nekale, Jimbo Katoliki la Moshi. Wa pili ni Sister Rosina Sabinus Shirima CB. Ni mtoto wa nne kati ya watoto wanne katika familia ya Baba Sabinus na Mama Marieta kutoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu Loelele, Jimbo Katoliki Moshi. Tukio la pili ni la mpendwa sista wetu Sister Floriana Livinus Swai anayeadhimisha miaka 25 ya utawa. Ni mtoto wa 7 kati ya watoto 9 katika familia ya Baba Livinus Swai na Mama Avelina Swai kutoka parokia ya Mtakatifu Thomas Mtume Mrao, Jimbo Katoliki Moshi. Basi napenda kuwakaribisha wote kwa siku hii ya leo tuweze kuwaombea masista wetu hawa ambao kwa namna ya pekee wanaweka nadhiri zao za maisha na kuendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito aliyomjalia Sister Floriana ambaye anaadhimisha miaka 25 ya utawa. Napenda kumkaribisha Baba Askofu aweze kutuongozea ibada ya misa takatifu. Baba, karibu.
Tusimame. Tumeelezwa vizuri nia iliyotukutanisha hapa na nia ya misa hii. Tuendelee kuwaombea masista wanaoweka nadhiri na anayeadhimisha jubilei yake, na masista wote wa shirika hili na mashirika mengine ya kitawa. Tuwaombee pia mapadre, tuwaombee pia Wakristo waumini walei, ambako ndiko tunakopata miito mbalimbali. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ya wito, kuendelea kuomba neema na baraka zake katika familia zetu na katika jumuiya zetu. Pamoja na nia hiyo na nia nyingine nyingi tulizo nazo katika mioyo yetu, tuzilete katika misa takatifu tunapoadhimisha sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, tukiwa na imani kabisa kwamba chochote tunachoomba kwa imani Mwenyezi Mungu anatujalia. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa
Kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu, ulimwandalia mwanao makao stahiki kwa kutungwa mimba Bikira Maria bila doa la dhambi. Tunakuomba ili kama ulivyomkinga dhidi ya doa lolote la dhambi kwa ajili ya kifo cha mwanao kilichotazamiwa, nasi pia utujalie kwa maombezi ya Bikira Maria tuwe safi hadi kufika kwako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na aya ya 20. Adamu alipokwisha kula matunda ya mti, Bwana Mungu alimwita akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, naliogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye alifanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika huyo tupate kuwa sifa na utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Watakaoweka nadhiri za milele wakisindikizwa na wazazi, na kisha watawakabidhi kwa mama mkuu.
Sisi wazazi wa Sister Agripina na Sister Rosina tunawasindikiza watoto wetu wanaotaka kujitoa maisha yao yote katika shirika hili na kanisa zima. Sisi wazazi tunawaleta leo ili waendelee kumtumikia Kristo kwa maisha yao yote.
Tumshukuru Mungu. Asanteni sana kwa juhudi yenu ya kuwatayarisha vijana wenu kwa kuwaleta katika maisha ya Kikristo. Na sasa mpo tayari kuwatolea Sister Agripina, Sister Rosina kama sadaka katika kanisa, maisha yao yote kupitia shirika letu.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, Imakulata. Herini kwa sikukuu. Haya ni mafundisho ya kanisa kwamba Mama Bikira Maria ni mkingiwa dhambi ya asili. Hakuzaliwa na dhambi yoyote, hakuzaliwa na doa la dhambi. Alizaliwa akiwa na neema ya utakaso. Ni nguzo ya imani, ni mafundisho ya kanisa. Na mafundisho haya ya kanisa yalitangazwa na Baba Mtakatifu Pio au Pius wa tisa mwaka 1854. Tangazwa rasmi kwamba Bikira Maria ni mkingiwa dhambi ya asili, alizaliwa na neema ya utakaso. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo haya mafundisho ya kanisa. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilipeleka ombi kwa Baba Mtakatifu kuwa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili Awe msimamizi wa taifa letu la Tanzania. Na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye sasa ni mtakatifu, aliridhia ombi hilo, na tarehe 8 Novemba mwaka 1984 aliidhinisha ombi hilo kuwa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili awe mlinzi, msimamizi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu gani? Ili kuipatia familia ya Mungu nafasi ya kumwimbia Mungu utenzi wa sifa na shukrani kwa zawadi ya uhuru wa Tanzania ambao tuliupata tarehe 9 Disemba. Mwaka gani? Ndio, tarehe 9 Disemba mwaka 61. Siku moja tu baada ya kuadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambapo sherehe hii kama tulivyoeleza mwanzoni mwa misa inaadhimishwa tarehe ngapi? Tarehe 8, ambayo ilikuwa jana. Lakini basi kwa sababu za kichungaji kama tulivyoelezwa, tunaadhimisha leo siku ambayo tumepata uhuru. Na Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, msimamizi wa taifa letu la Tanzania. Hiyo ndio sababu jawapo ya kichungaji iliyotufanya tuadhimishe sherehe hii leo. Naendelea kuwatakieni tena herini kwa sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu tunapoadhimisha pia siku hii tuliyopata uhuru wetu. Leo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika mkutano wake mkuu wa mwaka uliofanyika Juni mwaka 2016 liliamua kwamba kuanzia sasa sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili itakuwa inaadhimishwa kitaifa nchini ifikapo tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo tunaadhimisha leo. Lakini pia kwa sababu nyingine ya kichungaji, maeneo mengine yaliadhimisha jana. Tunaadhimisha sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili tukiwa hapa. Panaitwaje hapa? Eneo hili, nasema eneo hili. Chama ndio chama. Sio Tengeru. Tengeru Chama popote. Na tunaadhimisha katika jumuiya hii ya masista wa shirika gani? Shirika la ndio, tukiwa hapa katika shirika hili la masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo. Tuko hapa. Na kwa nia ipi? Tumeelezwa toka mwanzoni mwa misa. Ni siku ya shukrani kwa Mungu. Masista hawa wawili ambao tumewasikia na wameletwa hapa na wazazi wao, Sister Agripina na Sister Rosina, naomba kuweka nadhiri zao za daima. Wameletwa na wazazi wao na wamepokelewa na mama mkuu. Hawa wanaweka nadhiri zao za daima leo. Na Sister Floriana Linosiswai anasherehekea yubilei ya miaka 25 ya utawa. Tumemwona amesimama pia mwanzoni mwa misa. Hongereni sana masista. Tunawapongeza masista hawa na masista wote wa mashirika yote ya kitawa. Tunawapongeza mapadre wote. Tunawapongeza familia ya Mungu, familia zao na waumini walei wote. Tunawapongezeni kwa sherehe hizi na kwa hatua hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuifikia. Tuna lazima kabisa na ni muhimu kumshukuru Mungu kila wakati. Na tunapo mshukuru Mwenyezi Mungu ndivyo hivyo anavyoendelea kutujalia neema na baraka nyingi. Kwa hiyo tuwe watu wa shukrani kila wakati.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Masomo ambayo tumeyasikia yote matatu pamoja na Zaburi inagusa kabisa siku hii ya leo, sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, na pia nia iliyoko ya hawa wanaoweka nadhiri za daima pamoja na sherehe ya Yubilei, na inatugusa sisi wote. Masomo haya yanatugusa sisi wote. Tumesikia somo la kwanza lililotoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na ile ya 20. Shetani anadanganya na anawadanganya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Anawadanganya na wanakubali kudanganyika, wanakosa utii kwa Mungu, wanakuwa na kiburi, wanakosa fadhila ya unyenyekevu, na hii haimpendezi Mwenyezi Mungu. Wanakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Tumesikia hayo kutoka somo la kwanza. Tunaalikwa tusiende kinyume na maagizo yake Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa tuwe na fadhila ya unyenyekevu, kwa sababu tunapokwenda kinyume na maagizo ya Mungu na mafundisho yake, hii haimpendezi Mungu hata siku moja. Na somo la pili tunaelezwa vizuri kwamba Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, na alituchagua katika Kristo ili tuwe watakatifu. Kwa hiyo wote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Tunajifunza, tunakumbuka katika mafundisho hata ya katekisimu, kwa nini Mungu ametuumba? Mungu ametuumba, anatupenda, anataka tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika wapi? Mbinguni. Anataka tuwe watakatifu na hataki hata mmoja wetu apotee. Nataka tuwe wanawe, na sisi kweli ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo somo hili linatukumbusha kwamba tumwekee Kristo tumaini letu, tuwe mfano mzuri kwa wengine, tuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ili baada ya maisha yetu hapa duniani tuweze kufika huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la Injili kama ilivyoandikwa, tumesikia vizuri Mwinjili Luka sura ile ya kwanza aya 26 hadi ya 38. Malaika Gabrieli anatumwa na Mungu kwenda Nazareti kwa Bikira Maria kupeleka ujumbe, tena ujumbe mzuri, ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Na alipopeleka huu ujumbe, Bikira Maria aliukataa au aliupokea? Alipokea mapenzi ya Mungu, fadhila ya unyenyekevu hiyo hakukataa. Bikira Maria alipokea ule ujumbe kwa sababu ya unyenyekevu. Na sababu Maria alikuwa ni mnyenyekevu na alikingiwa kweli dhambi ya asili, hakuwa na doa lolote, yule adui mwovu hakuweza kuwa na nguvu juu yake, hakuweza kuwa na nguvu yoyote juu ya mama Bikira Maria. Ndugu zangu, tuendelee kuomba fadhila ya unyenyekevu. Tuombe pia kulinda usafi wa moyo. Tulipobatizwa tuliondolewa dhambi hiyo ya asili tukatakaswa. Tunapaswa tuilinde neema hiyo ya utakaso siku zote za maisha yetu. Na tunapoanguka katika hali ya dhambi kama binadamu, Mungu ametupa nafasi ya kumrudia. Kwa hiyo kila wakati tusibaki katika hali ya dhambi, hali ya matope. Tunapoanguka katika hali ya dhambi, kwa unyenyekevu kabisa twende kwa Mungu, tuombe msamaha, naye anatusamehe kweli, ili baada ya safari yetu hapa duniani tuweze kufika huko mbinguni. Kwa hiyo tuombe kufika mbinguni tukiwa tumetakaswa.
Tuige fadhila ya unyenyekevu ya Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa dada zetu wanaomba kuweka nadhiri za daima pamoja na dada yetu anayeadhimisha jubilei ya miaka 25 walimtumainia Mungu, walimtumainia Mwenyezi Mungu na kuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Hawakuwa peke yao katika wito wao, katika utume wao. Mungu alikuwa pamoja nao, yuko pamoja nao na ataendelea kuwa pamoja nao. Na ndiyo maana leo hii Sister Floriana anaweza kuadhimisha jubilei hii ya miaka 25 ya utume kwa mafanikio makubwa. Na Sister Agripina na Sister Rosina, naomba kuweka nadhiri za daima. Hongereni sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, sababu walidumu katika imani kwa unyenyekevu mkubwa, wakaendelea kuisikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwaita kumtumikia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi aliowajalia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu apokee shukrani zenu na shukrani zetu tunazomtolea katika adhimisho la misa hii takatifu. Na hii ni shukrani kubwa kweli. Tunapoadhimisha misa hii takatifu ni kubwa, sadaka hii ya misa takatifu, na Mungu anaipokea. Kwa maana naomba tuweke nia zetu zote kuendelea kuwaombea na kujiombea sisi wenyewe na kuombea taifa la Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu awajalie nguvu kwa maombezi ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, maombezi ya Mtakatifu Charles Karoli Borromeo. Namuomba Mwenyezi Mungu awajalie nguvu, msimame imara katika imani, muendelee kufuata nyayo za Kristo, mwelekeze daima mioyo yenu kwa Mwenyezi Mungu na kumtukuza daima. Kwa hiyo tunapowaombea hawa na tujiombee na sisi na tuliombee kanisa kwa ujumla. Tusimame imara katika imani, tusiyumbe yumbe huku na kule, tusikubali kuyumbishwa wala kumyumbisha yeyote. Tusimame katika imani ya kanisa moja takatifu Katoliki na mitume. Wapendwa taifa la Mungu tulioko hapa, watawa sio hawa tu wa shirika hili la upendo Mtakatifu Karoli Borromeo, watawa wote wanafanya kazi kwa manufaa ya taifa la Mungu. Hawafanyi kazi kwa manufaa binafsi wala kutafuta faida. Mahali popote wanapokuwepo watawa wako wa mashirika mbalimbali, watawa ya kike na kiume, popote wanapokuwepo wanafanya kazi hizo. Mahali popote wanapokuwepo wanajitoa kwa uadilifu kabisa na kwa uaminifu kabisa. Wanatoa huduma za afya kila mahali, kila mahali unakuta huduma za afya, mahospitali, madispensari, mazahanati. Ukienda sehemu nyingine elimu, na sehemu nyingine wanaleta maendeleo kwa watu wanaohitaji, maskini. Sehemu nyingine wanazunguka huku na kule kufundisha mafundisho ya dini, katekesi. Wanalea watoto yatima, wakoma, wenye uhitaji maalum, watoto waliotelekezwa, huduma mbalimbali za kiroho na za kimwili wanatoa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii. Kwa hiyo maisha ya utawa ni kumtumikia Mungu na kwa kumfuasa Kristo. Mwenyezi Mungu aliwaita hawa kumfuata kwa njia ya wito wa usista katika shirika hili la upendo, masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo. Amewaita, wakaitika wito na kumfuata. Tazama Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Aliwaita. Sijui aliwaita wakati gani, mwaka gani, lakini nilisikia sauti ya Mungu mkaifuata. Kila mtu kwa nafsi yake.
Hakukataa, na Mama Bikira Maria hakukataa kupokea ujumbe ule aliopelekewa, ujumbe wa Mungu aliopelekewa na malaika, hakukataa. Na hao waliitwa wakasikia sauti yake Mwenyezi Mungu wakaifuata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie hiyo nguvu, muendelee kweli kuishi vyema wito wenu wa utawa, kushika vyema nadhiri zenu zote za utii, ufukara, usafi wa moyo, na mumtumikie Mwenyezi Mungu kwa uhuru kabisa. Tunawaombeni Sister Agripina na Sister Rosina, naomba kuweka nadhiri za maisha, nadhiri za daima. Mmeitika wito huu kwa hiari, kwa kumfuata Kristo, kwa hiari na kwa uhuru. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria awalinde, mdumu katika wito wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Changamoto zipo katika maisha yetu ya kila siku, na naposema changamoto ni kwetu sisi sote. Katika maisha ya familia kuna changamoto, jumuiya kuna changamoto, mtu binafsi ana changamoto, sehemu za kazi kuna changamoto, sehemu mbalimbali kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo changamoto ziko katika maisha yetu. Majaribu na vikwazo na mitego ya shetani ipo. Na kumwambia kila mtu ataje majaribu au mitego ambayo ameipokea, kila mtu atataja ya kwake. Ipo majaribu na mitego ya shetani. Kwa hiyo ninyi wapendwa dada zetu, sister masista wapendwa mnaoweka nadhiri, Sister Agripina na Sister Rosina, mmeweza kuvishinda vyote. Majaribu mmeweza kushinda na mitego ya shetani mmeweza kuishinda kwa nguvu ya sala muda wote mliokuwepo katika shirika na mpo katika shirika, na tuna imani kwamba mtaendelea kushinda mitego hiyo ya adui shetani. Najua kwamba mna taratibu za shirika lenu. Mlipojiunga na shirika, hatua ya kwanza mnasemaje? Come and see. Au ni ipi? Come and see. Si mlipitia hiyo hatua? Come and see. Mlikuja mkaona eh? Sijui mlikuja wangapi? Sijui mnakumbuka mlikuja wangapi? Ah? Walikuja wangapi? Wanne. Haya. Wakaja wakaona. Come and see. Mliona mazuri, waliona mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Na wengine nazungumza hata wengine. Si mlikuja mkaona? Hongereni sana. Si bado mpo? Na mtaendelea kuwepo sio? Haya. Come and see. Baada ya hatua hiyo mkafuata hatua nyingine. Mnahitaji Aspirant. Baada ya hapo, baada ya hapo, baada ya hapo nadhiri ya kwanza. Sasa wamepitia hatua zote hizo, ile mitego ya shetani yote hiyo waliweza kupambana nayo wakaishinda. Hongereni. Na majaribu yote walishinda. Sasa mnaomba kuweka nadhiri za daima. Majaribu nafikiri yatakwisha, mitego ya shetani itakwisha. Sio kwa hawa tu, hata kwetu sisi sote haitaisha. Hata kama ni katika maisha ya familia, hata kama ni maisha ya upadre, hata kama askofu, majaribu, mitego ya shetani ipo, kwa sababu shetani yupo. Ni kama simba anayenguruma akitafuta mawindo, hata kwenye maisha ya familia, sehemu za kazi, popote pale. Kwa hiyo sio mwisho wa majaribu, mahangaiko, vikwazo na mateso yatakuwepo kwa ajili ya Kristo. Vita kati ya shetani na kanisa bado vipo, kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Yule nyoka aliwadanganya wazazi wetu wa kwanza, wakakosa utii, wakakosa unyenyekevu, wakawa na kiburi. Huyo shetani tena ameitwa majina, amelaaniwa, ni kuliko hayawani wote. Yuko Anajiburuza tu, anatembea kwa tumbo, si ndio? Alafu anakula mavumbi. Nafikiri amekwisha huyo nyoka. Yupo. Kwa hiyo huyo aliyedanganya wazazi wetu wa kwanza, wakakosa utii, wakakosa unyenyekevu, wakawa na kiburi, bado yupo katika maisha yetu. Vita kati ya shetani na kanisa bado vipo. Inawezekana kabisa mkakutana na majaribu mengi na mitego ya shetani mingi na mikubwa kuliko hata hiyo mliyokutana nayo huko nyuma. Na pia mnaweza mkakutana na midogo, lakini utajua kwamba mitego ya shetani, majaribu yatakuwepo tu na vishawishi, kwa sababu mapigano kati ya nguvu za shetani na kanisa bado yapo, kati ya nguvu za shetani na roho zetu. Shetani hapendi kabisa tutunze ule usafi wa moyo, hataki kabisa tuishi vizuri, anawinda kila mahali. Je, tumpe nafasi? Tumpe shetani nafasi? Sasa angalia ndani ya roho yako. Tuko hapa kwa amani, kwa furaha na upendo. Nafikiri adui mwovu shetani anathubutu kuja hapa? Tukimkaribisha Kristo katika maisha yetu, katika jumuiya zetu, katika familia zetu, shetani atathubutu? Hata akija atapita wapi? Hivyo katika safari yenu na maisha yenu ya kumfuasa Kristo kama watawa, naweza mkakutana pia na majoka ya kutisha na makubwa, na sio watawa tu, hata sisi wote tunaweza tukakutana na ya rangi mbalimbali. Yule aliyowadanganya wazazi wetu, sijui alikuwa na rangi gani, alikuwa na miraba, alikuwa na rangi gani, lakini aliwadanganya. Kwa hiyo tunaweza kukutana na namna hiyo. Na shetani mwenye vichwa 7 na pembe 10 na mkia wake una uwezo wa kukokota zaidi ya theluthi mbili ya matendo yenu mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Naweza akayachukua yote, kama aliweza kuwadanganya wazazi wetu wa kwanza, naweza pia akatudanganya na sisi, hata kama ni baba katika familia, mama katika familia, mtoto, wote naweza tukadanganywa hivyo hivyo. Shetani huyu akaondoa yale mema yote yaliyoko katika moyo wako, katika familia yako, katika jumuiya yako, katika shirika lako, sehemu yako ya kazi. Akaondoa upendo, akaweka pembeni. Shetani huyu huyu ambaye amelaaniwa kuliko hayawani wote, akaondoa furaha iliyoko katika moyo wako, katika familia yako, katika jumuiya yako, sehemu zako za kazi. Akaondoa furaha, akaondoa ule moyo wa msamaha, akaondoa ukarimu, akaondoa amani, akaondoa uvumilivu, utu wema, uaminifu, upole, unyenyekevu, akaviondoa vyote hivi. Sasa matokeo yake itakuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya huyu mwovu akuondoa yote hayo, matokeo yake inakuwaje? Anafanya moyo wako na familia yako na jumuiya yako na shirika lako kuwa karakana yake, karakana ya shetani. Ndio anaanza kuweka roho mbaya ndani ya moyo wako, ndani ya jumuiya yako, ndani ya familia yako. Naona Yesu na hata kwenye sanamu zake alivyokikanyaga, eh? Kwani alipumua yule? Alipumua. Sasa shetani akija hapo utafanyaje wewe? Mungu ni mama. Akija hapo unamuona yule yule yule. Utafanyaje? Utakimbia? Tuseme amekuja yule wa kweli kweli kabisa, yule wa kweli. Nyoka huyo. Anaona. Utafanya nini? Nakimbia, eh? Na moja. Haya. Akija kwa njia nyingine ya uongo, utafanyaje? Twende tu vizuri. Tuko hapo kama familia ya Mungu. Twende. Akija katika hali ya uongo, akija katika hali ya ulevi, akija katika hali ya ushirikina, Akija katika hali ya masengenyo, akija katika hali ya uasherati, akija katika hali ya uvivu, hali ya hasira, ugomvi na kanyaga hii. Sasa huyo kabisa. Hongereni sana, Mungu ni mwema. Kabisa hayo yaishi kabisa, tusikubali. Kama Mama Bikira Maria alikanyaga hiyo, basi tukanyage. Kwa hiyo tusiruhusu familia zetu, jumuiya zetu, wewe mwenyewe kwa karakana ya shetani. Mama Maria ana ujasiri kweli kweli. Na sisi anatuombea tuwe na ujasiri kama huu. Silaha ya kupigana na vita hivyo hii zipo. Mungu ametupa sala na tafakari ya neno lake na kupokea sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu. Twende kwake kila wakati, tumlilie Mungu, tukae pamoja naye. Tukiwa katika hali ya namna hiyo, hata jeshi joka la namna gani halitatuangusha. Kwa hiyo muendelee kuimarika katika imani, matumaini na mapendo. Baada ya kutuumba Mungu hakutuacha hivi hivi, ametupa neema nyingi tena za mwili na roho. Amepamba roho zetu kwa fadhila, ametusaidia daima kwa neema zake. Hatuwezi kuzijumlisha zote, ni nyingi kweli neema ambazo Mungu ametupa kutokana na upendo wake kwetu sisi binadamu. Hataki hata mmoja wetu apotee hata kidogo. Kwa hiyo tusikose shukrani na wala tusiende kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu na mafundisho yake. Ametuongoza kwa wema wake na huruma yake, na hakuacha kutupa vipaji na karama mbalimbali. Tumwombe Mwenyezi Mungu endelee kuwa pamoja nanyi na uendelee kuwa pamoja nasi. Twende kwake kila wakati tukiwa tumetakaswa. Tusikubali kuishi katika maisha yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Twende kwake tukiwa tumetakaswa. Namwomba awape nguvu hiyo na awaongoze katika safari yenu ya wito huu wa utawa. Mmekuwa tayari kujitoa kwa Mungu na kwa kanisa lake kwa uhuru kabisa bila kulazimishwa. Mmejitoa ili kuungana na Mungu zaidi kwa njia ya wito huu kadiri ya karama za shirika lenu. Tumieni vipaji vyenu na karama zenu na za shirika kuishi katika usafi wa moyo, utii, ufukara kwa ajili ya kumfuasa Kristo. Na siku moja tufike tena hapa, kama Mungu atujalia afya njema, tuje kuadhimisha jubilei ya miaka mingapi? 25 kwenu ninyi, si ndio? Alafu kwa 50 kwake. Tukishafika hapo siku hiyo, tunamwomba tena Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tuadhimishe miaka 50 ya kwenu na ya kwako sister 75. Tukifika hapo, tunamwomba Mungu ni mwenye huruma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awafikishie miaka mingapi? Na wewe itakuwa imetosha. Kwa jubilei, tusherehekee jubilei hii. Na tunapongeza jubilei, ni furaha kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza mnaoadhimisha jubilei. Sister, hongera sana kwa jubilei hii. Tunawapongeza. Na tuna imani kabisa kwamba tutafika siku hiyo. Sister Floriana, endelea kuwapongeza kwa jubilei. Hongera sana. Na wale wengine wote wanaoadhimisha jubilei, kuna wengine pia wanaadhimisha jubilei pia, tunawapongeza wote kama wapo. Hata kama wapo tunaadhimisha jubilei. Tunaandikwa tuchukie uovu, tuzingatie kila lililo jema, kupendana kindugu, kuwa changamfu rohoni katika kumtumikia Bwana kwa furaha daima, kuwa na uvumilivu, kusali daima na kusamehe, kutakiana amani na watu wote. Tunaomba fadhila za wema, kujishughulisha na watu wote wa rika zote, watoto, vijana, wazee, walio wanyonge na wasio wanyonge, wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya upatanisho na kupiga tarumbeta. Hongereni kwa jubilei, hongera kwa jubilei sister.
Hilo ndio tarumbeta la kwetu, sio? Hebu tulipige sana kwa nguvu sasa. Sikukuu kubwa tena ya ukumbusho. Ni wakati ambapo kila mmoja atarudia jamaa yake. Mwaka wa Jubilei ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa kufurahia neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaungana na wewe pia kufurahia neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kufurahi kweli kweli, wanafamilia, wanajumuiya na wote tulioungana pamoja. Tufurahi katika Bwana tunapoadhimisha Jubilei hii ya miaka 25, Jubilei ya fedha kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa utawa kwa sista wetu Floriana. Hongereni sana. Kwa hiyo jubilei hii kama nilivyosema, tunapoadhimisha ya kwake na ungana pia na wanajumuiya wengine wote, iwe ni mwanzo wa maisha mapya yaliyojaa furaha, yaliyojaa amani, matumaini na upendo na fadhila nyingine nyingi. Kwa hiyo mahali ambapo kuna chuki tuondoe nini? Mahali ambapo hakuna msamaha tulete nini? Mahali ambapo hakuna upendo tulete nini? Mahali ambapo kuna matumaini tulete nini? Tuondoe yale yasiyomfaa, yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, ile karakana ya shetani popote katika familia zetu, jumuiya zetu, popote pale tuyaondoe na tulete fadhila hizo za upatanisho, imani, matumaini, mapendo na nyingine nyingi. Kwa hiyo tunaungana pamoja kuendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya nadhiri na zawadi ya jubilei. Kwenu ninyi wazazi, mmewasindikiza watoto wenu wanaotoa maisha yao yote katika shirika hili na katika kanisa zima. Tumewashukuru wazazi na tunaendelea kuwashukuru wazazi. Asanteni sana. Na tunapozungumza wazazi, ni wazazi pamoja na walezi wote na wanafamilia wote. Tunawashukuru, mmewatoa ili waendelee kumtumikia Mungu, waendelee kumtumikia Kristo maisha yao yote. Tena mmekuja kushuhudia matukio haya ya nadhiri pamoja na jubilei, na mmetoa kwa hiari kabisa, kwa upendo kabisa. Tunashukuru sana kwa malezi yenu na kwa sala zenu. Tuendelee kuwaombea watoto wetu hawa wadumu katika wito wao na kuishi maisha safi, maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba wazazi wote na walezi wote tusisitize malezi mazuri na miito. Familia ni kanisa la nyumbani. Miito ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na familia zetu zinashiriki sana katika mambo ya miito na malezi. Kwa hiyo tuendelee kuombea miito kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, na hakuna aliyemtegemea Mama Bikira Maria akashindwa. Yeye alikuwa ni binti mdogo, tena maskini, alidharauliwa kabisa, alionekana kuwa hawezi kuwa na maana yoyote mbele zake Mwenyezi Mungu kwa kazi yoyote. Sema huyu hawezi. Lakini Mungu alimchagua kwa kazi muhimu ya kutuletea mkombozi, na kwa utii wake na unyenyekevu wake akapokea. Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Maneno ya Mama Bikira Maria. Mungu anamchagua yeyote kufanya kazi yake kadiri anavyoona inafaa. Na Mungu ametupa miito mbalimbali. Amekuchagua wewe baba familia, mama familia, ufanye kazi, wewe uwe sister, wewe padre. Miito mbalimbali yote ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulelee familia zetu vizuri, tuweze kupata watendakazi wengi, tuweze pia kupata miito mbalimbali. Sasa wazazi tumewashukuru. Mungu ni mwema kila wakati, na wazazi wote mlioko huko tunawashukuruni sana. Kwa hiyo kama kuna wengine wako huko majumbani, mwalete. Sawa eh? Mtawaleta wazazi? Mtawaleta?
Mbona mnafika kwa wasiwasi nyinyi? Mnawaleta watoto wenu waje kuingia utawa, sister kama ni wa kike, wa kiume waende. Ndio, kama Mungu amekupa zawadi ya watoto 4, 5, 10, hata na zaidi, kama wote wana wito, waruhusu waende. Si ndio? Ni kweli? Katika moyo, kama mtoto amesikia huo wito, usimzuie. Usizuie kazi ya Mwenyezi. Kwa hiyo tunawashukuru wazazi na walezi wote kwa malezi, tuendelee kuwa na moyo huo wa kulea. Sasa namalizia. Si ametosha eh? Bado eh? Ametosha. Nawatakia matashi mema. Mungu aliwachagua katika Kristo. Tunamshukuru Mungu Baba aliyewabariki kwa baraka zake, baraka zote za rohoni. Aliwachagua ili muwe watakatifu, na sisi wote tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele yake. Mmefanywa wanawe kwa ajili ya Kristo. Neema zake Mungu zi pamoja nanyi. Bwana amewaumba kwa ajili ya utukufu wake. Amewaita kwa jina lako wewe, akakuita kwa jina lako Floriana, akakuita Agripina, akakuita Rosina. Amekuita. Ninyi ni wa Bwana. Yupo pamoja nanyi katika majaribu, katika hatari zote za roho na za mwili, yuko pamoja nanyi. Hata mafuriko yakija, ukimtegemea Mwenyezi Mungu na Mama Bikira Maria na watakatifu wengine, hamtateketea, wala mwali wa moto hautawaangamiza. Endeleeni kusimama imara katika imani, ili muendelee kutuimarisha, kuimarisha pia wengine na kuimarishana. Ninyi ni wa thamani machoni pake Mwenyezi Mungu. Anawapenda na anatupenda sisi wote. Msiogope. Endeleeni kusimulia matendo makuu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo aendelee kuwa karibu nanyi, awalinde, aendelee kuwa kulia na kushoto kwenu, aendelee kusimama nyuma yenu, awalinde na mbele yenu, awaongoze na wabariki. Kristo aendelee kuwa pamoja nanyi popote pale mtakapokuwepo, awe kila upande, juu na chini na kando kando, ili yule nyoka asiwaguse, asiwaumize. Aendelee kuwa mioyoni mwenu, Kristo aendelee kuwa mioyoni mwenu na akilini mwenu, awatunze, awe kiongozi wenu, na tumsifu Yesu Kristo. Herini tena kwa sherehe hizi tunazoadhimisha kwa siku ya leo.
Hatua inayofuata ni hatua ya uwekaji wa nadhiri za milele. Napenda kukaribisha wanakwaya kwa ajili ya wimbo wa wito, na baada ya wimbo wa wito, masista wanaoweka nadhiri za milele watajongea mbele wakisindikizwa na mama mkuu. Kwaya, karibu.
Joakim, tumekuwa nadhiri za kwanza miaka 6 iliyopita. Tumeishi nanyi masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo. Kwa msaada wa Mungu tumeweza kujifunza mengi kutoka kwenu kuhusu maisha ya jumuiya, maisha ya sala na kazi. Leo tunakuomba kama mwakilishi wa mama mkuu Sister Sofia, uturuhusu kujitoa kwa Mungu na watu wake kwa kuweka nadhiri zetu za daima katika shirika hili la masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo.
Namshukuru Mungu kwa kuwapa moyo kuwa na uamuzi huu. Kwa niaba ya Mama Mkuu Sister Sofia Husini Saragi, ninafurahi kupokea ombi lenu na kulikubali. Mungu kwa upendo wake aendelee kuwaimarisha katika imani, matumaini na mapendo, na atusaidie kushirikiana pamoja katika safari hii ya maisha.
Amina.
Mhashamu Baba Askofu Prosper Baltazari Lyimo, mwakilishi wa kanisa, ninakuomba kuthibitisha nia yao, kujitolea maisha yao na kupokea nadhiri zao. Karibu baba.
Ndugu zangu, kwa ubatizo mlifia dhambi na kuwekwa wakfu kwa Bwana. Je, mnataka kuungana na Mungu kwa nadhiri za maisha?
Ndiyo, nataka.
Je, kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo na mama yake Bikira Maria, mnataka kuishi daima maisha ya usafi kamili, utii na ufukara?
Ndiyo, nataka.
Je, mnataka kujitahidi sana kumpenda Mungu na jirani kwa mapendo kamili, kwa kufuata Injili na kushika kanuni ya shirika lenu?
Ndiyo, nataka.
Je, kwa msaada wa Roho Mtakatifu mnataka kulitumikia taifa la Mungu kwa ukarimu kwa maisha yenu yote?
Ndiyo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu nataka.
Sasa masista watakaoweka nadhiri za milele wataomba baraka kwa wote.
Mhashamu Baba Askofu Baltazar Lyimo, wapendwa mapadre, wazazi, masista na wote mliopo hapa, tunaomba baraka na sala zenu ili tuweze kuishi vyema kufuatana na nadhiri tutakazoziweka.
Sasa waweka nadhiri watajilaza kifudifudi.
Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi anayeangaza mioyo yetu kutambua na kupokea wito wake kwa msaada kwa maisha ya wakfu, aunganishe maombezi ya kindugu ya watakatifu na sala zetu.
Ee Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu sisi taifa lako, na kwa neema yako uweke tayari mioyo ya watumishi wako hawa ipate kutakaswa na moto wa Roho Mtakatifu, na yawashe ndani yao mapendo yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Bwana, kwa upendo wako mkuu umeniita na kunichagua mimi Sister Agripina James Deusdedit TCB. Na kushukuru kwa mwito wako mkuu wa kumfuata Yesu Kristo mwanao. Mikononi mwa Sister Felista Joachim CB, mwakilishi wa mama mkuu wa shirika Sister Sofia Gusnia CB, naweka nadhiri za usafi wa moyo, ufukara na utii, kufuatana na katiba ya shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo kwa maisha yangu yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tengeru, tarehe 9 Disemba 2024. Mimi Sister Agripina James Deusdedit TCB.
Tumpigie makofi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Bwana, kwa upendo wako mkuu umeniita na kunichagua mimi Sister Rosina Sabinusi Shirima CB, na kushukuru kwa mwito wako wa kumfuata Yesu Kristo mwanao. Mikononi mwa Sister Felista Joachim CB, mwakilishi wa mama mkuu wa shirika Sister Sofia CB, naweka nadhiri za usafi wa moyo, ufukara na utii, kufuatana na katiba ya shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo kwa maisha yangu yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tengeru, tarehe 9 Disemba 2024. Mimi Sister Rosina Sabinusi Shirima CB.
Baada ya kuweka nadhiri zao za milele, mama mkuu na masista walioweka nadhiri wataelekea altareni kwa ajili ya kuweka saini, na masista Wapendwa wa Mtakatifu Karoli Borromeo pamoja na walelewa, tutaimba wimbo wa shirika. Mpenzi mpendwa wa moyo, nishirikishe teso lako, uniwashie pendo moyoni, nifanye nifae kwa huduma yako, si kwa faida yangu tu, bali pia wokovu kwa wenzangu. Mpenzi mpendwa wa moyo, nishirikishe teso lako, uniwashie pendo moyoni, nifanye nifae kwa huduma yako, si kwa faida yangu tu, bali pia wokovu kwa wenzangu.
Ee Mungu unayeitikia nia njema na kuzifadhili na kuzihifadhi, inatupasa sisi kukutolea heshima zetu kwa njia ya mwanao katika Roho Mtakatifu. Uliumba familia ya kibinadamu kwa mapendo makuu.